Tukio ambalo tunatarajia kulifanya siku ya tarehe 16 ya mwezi huu, kwa maana ya siku ya Jumapili, kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka pale itapofika saa 9 alasiri. Tukio lenyewe ni kuwakutanisha Watanzania pamoja na madaktari bingwa zaidi ya 7 ambao tunatarajia tutakuwa nao siku hiyo, na la kipekee zaidi ni kuwa madaktari hao watakuwepo hapa bure kabisa, yani Watanzania wote ambao wanatarajia kuwepo hapa watapata huduma za madaktari bingwa bure kabisa. Na madaktari bingwa ambao tunatarajia kuwa nao ni tutakuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya wakina mama pamoja na uzazi, lakini pia tutakuwa na daktari bingwa ambaye atahusika na masuala ya kinywa na meno. Vile vile tutakuwa na daktari bingwa mwenye kuhusika na mfumo wa mkojo, lakini pia tutakuwa na daktari bingwa wa watoto, lakini pia tutakuwa na mtaalamu wa lishe pamoja na chakula. Vile vile hatutamsahau general doctor ambaye yeye kazi yake huwa mara nyingi, nafikiri tunapokuwa katika mahospitali huwa mara nyingi huwa ndo tunakutana naye. Kwa hiyo siku hiyo pia atakuwepo. Lakini la kipekee lingine ni kuwa Watanzania watapata bahati ya kupima baadhi ya vipimo bure kabisa, ikiwemo tezi dume, na sasa tumeiboresha zaidi, badala ya kutumia ile njia ya zamani ambayo watu wengi sana wanaiogopa. Safari hii sisi tunatumia njia ya kisasa kabisa, kwa maana kwamba hatutumii ile njia ya kidole ya zamani. Na pia katika siku hiyo tunatarajia Watanzania wengi wawepo wakusanyike katika eneo hili mapema kabisa asubuhi, sitakuwepo hapa, na pia tutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawafanya mtu asiboeke kuwepo hapa, ikiwemo unajua binadamu kama binadamu lazima upate maji ya kunywa kidogo. Kwa hiyo siku hiyo pia hatutawaweka hivi hivi, basi hata maji ya kunywa watakuwa wakiyapata hapa na kadhalika. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote waliopo ndani ya Dar es Salaam na maeneo jirani ya Dar es Salaam, ikiwepo Pwani, labda mtu anasema anaweza katoka Morogoro, Morogoro masaa 4 matano utakuwa umefika hapa. Kwa hiyo unaweza ukaja kwa ajili ya kuweza kuonana na daktari bingwa, kwa sababu tunajua moja ya nafasi ya kipekee kabisa na nafasi ambayo ni adhimu sana kutokea, basi hii si tumewaletea. Na si kwamba itakuwa siku hiyo tu, huu utakuwa ni mfululizo, maana tunaanza na hii ya kuanza nayo. Kwa hiyo kadri tutavyoona mwitikio utavyokuwa mkubwa, basi na sisi ndivyo ambavyo tutawaletea hizi huduma karibu zaidi. Tutakuwepo na MOI, kitengo cha damu salama, watakuwepo hapa siku hiyo kwa ajili ya watu kuweza kuchangia damu. Kwa hiyo watu mbalimbali waweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuchangia damu, kwa sababu tunaelewa uhitaji wa damu ni mkubwa sana. Kwa hiyo nao ili kuweza kuonyesha ushiriki wetu kwao, tumeomba wawepo siku hiyo ili na sisi tuweze kutoa chochote katika kile ambacho tutajaliwa. Lakini pia huu ni ushirikiano wa sisi pamoja na Wasafi Jogging ambao tulikuwa nao muda mrefu katika kuonyesha zile huduma zetu namna tunavyozitoa mwanzoni. Kwa hiyo na siku hiyo pia tunatarajia watakuwepo pamoja na vikundi mbalimbali vya jogging, lakini hasa ambao
Kwamba kutakuwa na madaktari bingwa na huduma ambazo hizi consultation, yani kuwaona madaktari bingwa itakuwa ni bure. Na kuongezea tu hapo katika madaktari wao waliotajwa, madaktari wa magonjwa ya kina mama na uzazi, daktari wa mfumo wa mkojo, physician pia watakuwepo, daktari ambaye anashughulika na magonjwa haya ya watu wazima, pressure, sukari, nutritionist pia watakuwepo, daktari ambayo atakuwa ni anapanga diet sasa kwa wale wagonjwa wenye shida kama za uzito wa kupindukia, shida ya pressure, shida ya sukari na shida ya figo. Lakini pia atakuwepo radiologist. Huyu daktari ni yule daktari wa ultrasound na x-ray ambaye atakuwa akifanya hivi vipimo pia. Lakini cha kuongezea pia kutakuwa kuna kupima homa ya ini bure, hepatitis B, na chanjo ya homa ya ini itakuwa inapatikana. Kwa hiyo nawasihi Watanzania wajitokeze kwa wingi hapa Royal Polyclinic iliyoko Mnazi Mmoja na tuwahudumie.
Maulid Idi ni coordinator Royal Polyclinic na Medical Clinic ya Zanzibar.
Tuko hapa kuwakaribisha ndugu zetu wa Tanzania kuja kupata matibabu ya bure ya kibingwa. Hali kadhalika tutashirikiana na watu wa MOI wa Dar es Salaam pia katika kuunga kampeni ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kutoa matibabu kwa Watanzania wenzetu. Lakini hali kadhalika mtindo wa maisha umebadilika sana. Kuna magonjwa mengi ambayo si ya kuambukiza yanaua watu maradufu. Mfano, watu watano kati ya mmoja kwa takwimu za hospitali ya Muhimbili ana shinikizo la damu kwa upande wa wanaume. Lakini pia kwa wanaume wengi sana wana tatizo la saratani ya tezi dume. Kwa hivyo haya yote tunayafanya ili kuja kuwasaidia Watanzania wajijue lifestyle yao. Mfano, mwanadamu kwa hali ya kawaida anatakikana atembee hatua 1000 kila siku, takriban kama kilomita 3 na point something, kwa sababu ya mazoezi. Lakini watu mtindo huo hawana. Mfano, kitaalamu mtu anashauriwa aweze kupata chakula laini chepesi wakati wa usiku, lakini mtu anachelewa, anakula kuanzia saa 5 za usiku na chakula cha kutosha. Mwisho wa siku anasababisha mmeng'enyo wa chakula unakuwa haupo na kusababisha vitambi na kadhalika. Kwa hivyo hii ni fursa kwa Watanzania kuja kucheki afya zao, kwa sababu lifestyle imebadilika sana na aina ya vyakula hasa kwa majiji kama vile Dar es Salaam na maeneo mengine.